بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulizungumzia jana katika ahkam za i'tikaf, taarif al-i'tikaf, tukaeleza i'tikaf ni kitu gani, kisha tukazungumzia malengo ya i'tikaf, pia tukazungumzia hukumu ya i'tikaf. Na leo insha Allah taala tutazungumzia au tutaanza kuzungumzia shurutu sihhati al-i'tikaf, masharti ambayo ni lazima Muislamu ayatimize ili i'tikaf yake iwe imesihi. Ashartu al-awwal al-islam, sharti la kwanza la huyu mu'takif anayefanya i'tikaf ambalo atakikana alitimize ni Uislamu. Yushtaratu li sihhati al-i'tikaf al-islam, ni sharti ili isihi i'tikaf awe yule anayefanya i'tikaf ni Muislamu. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، نهيني kwa ittifaq ya madhehebu yote manne, الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. والدليل قوله تعالى: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. فجعلناه هباء منثورا أي لا ينتفع به حيث أبطلناه بالكفر. Amali zake kafiri hanufaiki nazo kwa sababu ya kufur aliyokuwa nayo. Wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa rasulihi, hakuna kilichowazuia wao kukubaliwa kile walichokitoa isipokuwa walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. والدليل من السنة عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فالعبادة لا تؤدى إلا بالنية. عبادة haiwezi kutekelezwa isipokuwa kwa nia. Walkafiru laysa min ahli niyya, na kafiri si katika watu wa nia. Sababu aslan ni kafir, si muislamu. Kwa hivyo sharti la kwanza ambalo atakikana ajipambe nalo mu'takif ni awe muislamu. Ashartu thani al-aql, sharti la pili ni mtu kuwa na akili timamu. Ishtaratu li sihhati al-i'tikaf al-aql, ni sharti ili kusihi i'tikaf awe mtu anayefanya i'tikaf ni mwenye akili timamu. Wa hadha biittifaq al-madhahib al-fiqhiyyah al-arba'a, na hii pia ni kwa ittifaq ya madhehebu yote manne ya fiqh, al-Hanafiyya wal-Malikiyya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila. والأدلة على ذلك عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: رفع القلم عن ثلاثة، watu watatu wamenyanyuliwa kalamu hawaandikiwi chochote. Anin naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka atakapoamka. Wa anis sabii hatta yahtalim, na kwa mtoto mpaka atakapobaleghe.
Wa anil majnuni hatta yaqil, na kwa mwenda wazimu mpaka apate akili timamu. Na dalili nyingine hadithi ya Umar al-Khattab radhiyallahu anhu tulisoma, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa fal'ibadatu la tuadda illa binniyya wal majnun laysa min ahli an-niyya. Ibada haitekelezwi isipokuwa kwa nia, na mwenda wazimu si katika watu wa nia, kwa sababu hajui kile anachokifanya. Hilo ni sharti la pili katika masharti ya i'tikaf. الشرط الثالث التمييز. Anayefanya i'tikaf awe ni mumayyiz, ajua kupambanua. يشترط لصحة الاعتكاف التمييز، وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. Na hii pia ni kwa ittifaq ya madhehebu yote ya fiqh, الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. والدليل حديث عمر الخطاب رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فلا تؤدى العبادة إلا بالنية وغير المميز ليس من أهل النية. Mtoto ambaye hajui kupambanua si katika watu wa nia. طيب، الشرط الرابع النية. شرطي la nne katika masharti ya i'tikaf an-niyya. Yushtaratu لصحة الاعتكاف النية، والدليل حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. نهي كواز. كذلك كنا دليل إجماع، نقل الإجماع على ذلك ابن رشد رحمة الله تعالى عليه. Hivyo haisihi i'tikaf bila nia. الشرط الخامس إذن الزوج لزوجته. إذن ya mume kumpa mkewe ikiwa mwanamke ataka kufanya i'tikaf. Yushtaratu li'tikafi az-zawja an ya'dhana laha zawjuha. Ni sharti kwa mke anayetaka kufanya i'tikaf awe atapewa ruhusa na nani? Na mumewe katika kufanya i'tikaf. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة. Na hii pia ni kwa ittifaq ya madhehebu yote manne ya fiqh, الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. والدليل عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر أن يعتكف العشر الأواخر من رمضان. Mtume صلى الله عليه وسلم alitaja kuwa atafanya i'tikaf katika masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Fastadhanathu Aisha faadhina laha. Aisha akamuomba ruhusa na yeye pia atakufanya i'tikaf, na Mtume sallama akampa ruhusa. Hapa ndiyo shahidi kwa Aisha aliomba ruhusa, hakufanya moja kwa moja i'tikaf bila ruhusa nani? Ya mumewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. وسألت حفصة عائشة أن تستأذن لها ففعلت. Pia Hafsa alipoona Aisha amepewa ruhusa, akamtaka Aisha amuombee ruhusa kwa Mtume sallam, pia akamuombea ruhusa akakubaliwa. Alhadith ila akhir alhadith. Na hii dalili nafikiri iko wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wake zake hawakufanya i'tikaf isipokuwa kwa ruhusa yake. الشرط السادس المسجد. يشترط لصحة الاعتكاف أن يكون في المسجد. Ni sharti ili isihi i'tikaf, iwe i'tikaf kama ile itafanywa msikitini, i'tikaf ifanywe msikitini wala si mahala popote pengine. والدليل قوله تعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Wajhu ad-dalala min al-aya أن الآية دلت على أن شرط الاعتكاف المسجد. Hii aya ni dalili ya wazi kuwa sharti ya i'tikaf ni iwe msikitini. لأنه لو صح في غيره لم يختص تحريم المباشرة به. Ingelikuwa yasihi kuifanya i'tikaf mahali popote pengine, ingelikuwa ule uharamu wa mtu kumkaribia mkewe haukuhusishwa na misikiti peke yake. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala sema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Ingelikuwa si hivyo angesema wala tubashiruhunna wa antum aakifuna, isingewekwa fil masajidi, kwa sababu ingelikuwa ni haramu kwa mu'takif kokote aliko kumkaribia nani? Mkewe. Nafikiri iko wazi, sio? Naam. Ingelikuwa kwa mfano ya juzu kufanya i'tikaf nyumbani au popote kule kwingine, basi kusingekuwa na haja ya kuhusisha uharamu wa mtu kumkaribia mkewe kwa misikiti. Ingelikuwa kila mahali ni haramu, kwa sababu hii hukumu ya kumkaribia mkewe yafungamana nani? Na mu'takif, yule aliye katika i'tikaf. Lakini hapa akasema fil masajid, bimaana i'tikaf yafanywa wapi? Misikitini. لأن الجماع مناف للاعتكاف إجماعا. Kitendo cha ndoa ni chenye kukanusha na kuondoa ile i'tikaf kwa ijma' ya wanaovyuoni, yaharibu i'tikaf. Fa'ulima min dhikri almasajidi anna al-i'tikaf la yakunu illa fiha. Kutajwa msikiti hapa kafahamika kuwa i'tikaf haiwi isipokuwa ndani ya misikiti. والدليل من السنة أن عائشة رضي الله عنها قالت: وإن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليدخل علي رأسه وهو في المسجد فأرجله، وكان لا يدخل البيت إلا لحاجة إذا كان معتكفا. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingiza kichwa chake katika chumba cha Aisha radhiallahu anha, kilikuwa kimeshikana na msikiti. Aisha akimchana nywele zake. Naona Mtume sallam alivyokuwa akiamiliana na wake zake, akiamiliana nao vizuri, yani mpaka kuchana nywele ni mkewe ndio yomchana nywele. Hebu mkeo mwambie nichane nywele, kama hushtakiwi hujui haki za akina mama wewe, sio kumfanya mtumwa wewe mpaka nywele pia nkutane. Ndio wanavyofundishwa, hawajui namna watu walivyokuwa wakiishi na mapenzi na wake zao. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiwachukulia wake zake, na alikuwa haingii katika nyumba yake isipokuwa kwa haja, yani ikiwa ana haja ndio huingia nyumbani kwake akiwa yuko katika i'tikaf. Bimaana alikuwa akibakia wapi? Msikitini. كذلك الدليل من الإجماع، نقل الإجماع على ذلك ابن عبد البر وابن قدامة والقرطبي، أو نوفيوني wote wamenukuu ijma' katika hilo. Hapa kuna masala ambayo pengine nitayamalizia leo, na masail ni mengi yanayofungamana na i'tikaf, tutakuwa tukiyasoma kila tukisonga mbele. Hukmu al-i'tikaf fi ghairi al-masajid al-thalatha, hukmu ya kufanya i'tikaf katika misikiti isiyokuwa ile misikiti mitatu mitukufu. Yasihu al-i'tikaf fi ghairi al-masajid al-thalatha. Qaul sahih wallahu a'lam ni kuwa yasihi i'tikaf katika misikiti isiyokuwa ile misikiti mitatu, وهي المسجد الحرام والمسجد النبوي والمسجد الأقصى، هي مسكت mitatu. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، Na hii ni kwa ittifaq ya madhehebu yote manne ya fiqh. Na tukisema kwa ittifaq hatumaanishi nini? Ni ijma'. Nataka nieleweke hapo. Sikusema bi ijma' al-ulama au bi ijma' al-muslimin, la. Kuna tofauti baina ittifaq na ijma'. Ittifaq wameafikiana hawa madhehebu manne, lakini kuna wengine katika wanaovyuoni, wapo wengine katika wanaovyuoni ambao wamekwenda kwa kauli ya kuwa ni lazima iwe ni misikiti mitatu peke yake. Na katika muasirin Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi nasara hadha alqawl. Sheikh Al-Albani ameinusuru sana hii kauli, na wengineo katika wanaovyuoni wetu wa sunna wakaenda kwa kauli ya kuwa yajuzu kufanya i'tikaf katika msikiti wowote. Sheikh Ibn Baz, Sheikh Al-Uthaymeen, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i na wengineo katika wanaovyuoni. الدليل عموم قوله تعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، فلفظ المساجد عام لجميع المساجد. لفظ يا مساجد عام، ينجي مسكتيوت، وليس للمساجد الثلاثة فقط، ولا سيو مسكتي هي متاتو peke yake. Insha Allah taala tutakuja kuzungumzia biidhnillah masaili ya itikaf yanayofungamana na hii misikiti. Je, dhabit ya misikiti ambayo yasihi ndani yake i'tikaf na mengineo, hayo tutakuja kuyazungumzia Allah akitupa uhai na uzima katika darasa zitakazokuja biidhnillah. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.